Spika songa Yes.
Hata msaada, mimi si deputy speaker.
Kuja.
Mimi ningesema hivi, ukitaka kupata the right answer lazima uulize the right question. Wajua ukiuliza nani atachukua party leader baina ya Oparanya na Joho, that's the wrong question. Unajua Kenyan politics are personality driven, ambapo baba akitoka ODM itakuwa tofauti na ODM anayo unayojua. So that is the truth of the matter. Kibaki alikuwa PNU. Where is PNU? Sijui iko na wabunge wawili. Jubilee, Ruto, Uhuru alikuwa president, iko na wabunge wangapi?
PNU.
The same fate of Jubilee, the same fate of PNU. Even UDA Ruto akitoka itakuwa in shambles.
Lakini swali kwako mbunge.
Lakini if you want to compare between Joho and Oparanya, who is a better leader, that question is obvious. Kwa sababu Oparanya helped Raila to galvanize Western Kenya, sivyo? Lakini Joho used Raila to become governor of Mombasa.
Yes.
Yes, only that.
And I can tell you the truth. Joho needs Raila more to become a governor of Mombasa than Oparanya needs Raila to become governor of Kakamega.
Of Kakamega.
Hapo.
So forget about it. And do you know why the current governor of Kakamega is struggling? He cannot fit the shoes of Oparanya. But the governor of Mombasa is not struggling because the shoes of Joho is not difficult to fit.
Swali Mr.
So the truth be said,
Speaker.
Swali ni gani?
Niko na swali kwa memba. Memba akianza kuongea amesema ya kwamba hakuna siku utawahi compare ODM ati Raila akitoka haitakuwa ODM tena, na akatupea comparison, akafanya comparison between UDA, PNU na Jubilee, si ni ukweli?
Yes.
Na kuna kitu memba anasahau, PNU iliongoza, si Kibaki aliwin na PNU, Uhuru Kenyatta kawin na Jubilee na wakaongoza. Then hapa Kenya ukishaongoza tena utakuja kuconvince watu waje ndio waingie kwa hiyo chama. ODM haijawahi ongoza, na ndio kwa maana bado iko na umaarufu, na ndio kwa maana hata Raila saa hii anaenda AU na amesha convince Wakenya wakaregister kwa ODM. Si hata huyu mwenye anaongea ni member wa ODM. Sasa situambie hapa ati Raila akitoka ati ODM haitakuwa ODM ya saa hii.
Na
Hata yeye saa hii ni member wa ODM mpaka 2027 na vote ndio tena toe kwa ODM.
wacha nikwambie ndugu yangu, your comparison is based on a wrong analogy.
Yes.
What I'm trying to say here is that parties are personality driven. Hiyo mapenzi watu wa ODM wanapatia Raila Odinga, you cannot transfer it.
But ni
Sasa nikwambie, si uko na bibi? Si bibi yako amekupenda 10 years. Ukimwambia profesa ni mtu mzuri, transfer mapenzi kwa huyu profesa, wataweza? Sasa ile mapenzi watu wanapatia Raila is not transferable.
That's true.
It is personal love. But I look at how people meet Raila. Not just in Kenya, but globally. It is a love that you cannot just transfer by paper. A deputy party leader becomes party leader. Even me, when my father died, I cannot even be called Ogolla. Well, is this Onyango thing? Ogolla is a big brand. Even your father has a bigger brand you cannot replace.
So you
So what I'm trying to say is ODM will be very different when Raila is not the party leader. Take it to the bank. But if you believe that Raila is ODM can be the same when Raila is there or not, then Raila is useless. You have to agree one. Is Raila so useless, whether he is in or not, ODM remain the same. But ODM will be the same if Joho leaves, which he left. He was on holiday for how many years? ODM is running.
Yes.
So what I'm trying to say here is that you cannot compare the love that Raila, you cannot.
Raila anybody.
Even Ruto knows. Even Uhuru Kenyatta knows.
Endelea tu, lakini ni uongo. Ni uongo lakini endelea tu.
Yes. That is the truth.
Hiyo ni propaganda.
So kuna swali lingine?
So I have something to say.
So swali eh?
Kama hakuna swali, I have something to say.
Unauliza mimi ama huyu?
Uliza tu.
Kama hakuna swali, I have something to say.
Uliza nani?
Uliza tu.
Nilikuwa na swali, nilikuwa nauliza
Uliza swali. Niulize.
watu wanahisi kwamba if Ruto will back Raila to win the AU chairman, kwamba chances are the Luo community itaback Ruto na sio Kalonzo.
Okay, so I'll answer that one, but I will also answer something which I wanted to say because I have to go somewhere.
Politics is dynamic.
First of all, let me tell you what. Luos, they say where Luos were designed.
You have to understand that we have a mold. Luos don't follow money. If we wanted money, we could have taken that money long time ago. So for us, we know that Ruto supporting Raila is good for us and good for Raila. But that is not equal to political capital. Politically, we shall decide very differently. This AU is not a political position. This AU is a Kenyan government job. And I can tell you, it will be difficult for a Luo to see Ruto the same way they see Raila. So I can tell you that only stupid Luos, if at all they are, because Luos are not stupid. Only stupid Luos, wale mama yao walikuja na wao, wanaweza pigia Ruto kura kwa sababu ya kupatia Raila kazi.
What do you mean?
Wale Wabukusu.
Kwanza hiyo kazi sio ya Ruto. Hiyo kazi is for the government of Kenya. So that is a government job. In fact, Ruto is not enough to give to Baba. Sasa nikwambie, Wajaluo wakipigia Ruto kura kwa sababu ya amepatia Raila AU, Wajaluo waende kupiga kura Uganda kwa Museveni, waende kupiga kura kwa Rwanda kuko kwa Kagame. Kila namejua hiyo ni urafiki wametengeneza na it does not translate to votes. But let me now say what I want to tell you. For me, what I want to tell all Kenyans and even you listening to Bunge la Wananchi, kuna something tunafaa tuwe na uoga sana tena zaidi, kwa sababu Ruto wamekutana na Raila na Museveni huko Kisozi, wakakubaliana Raila anaenda AU.
Unasikia?
All of a sudden kuna kitu imenishtua sana.
Ya mjiweke vizuri.
All social media are speaking positively about Ruto. Ni kama kwenda huko Kisozi na Raila na Museveni, Ruto amekuwa malaika. Kusaidia Raila kuwa AU haijamaanisha bei ya unga imeshuka. Kusaidia Raila kwenda AU haimaanishi bei ya mafuta imeshuka, haimaanishi ufisadi imepungua, haimaanishi deni wanachukua kiholela holela imeisha, haimaanishi ya kuwa uchumi ya Kenya imeimarika.
Acha nijibu hiyo.
Mafuta haikushuka baada ya hiyo mkutano. Sasa mimi nataka kusema hata kama ameenda AU, Ruto baada arudi hapa chini atende yale alisema atatenda kwa manifesto, bei ya unga ishuke, maisha ya wananchi imarike, na akidhani akipeleka Raila AU atabaki na watu ambao hawana nguvu, wacha nimwambie, Raila is a spirit, na hiyo spirit imeingia kwa kila Mkenya, na hiyo spirit bado chamkula hivyo hivyo. Hiyo spirit hata imetoka kwa speaker, imetoka kwa Professor Fred Ogola, imetoka kwako. Hata ukilala kwa nyumba unalala ukijua Ruto ni mwizi, unalala ukijua Ruto ni mfisadi, unalala ukijua Ruto hajui kuendesha uchumi. And I want to give Ruto in your eyes an ultimatum. I said it yesterday in Bunge la Wananchi at Jeevanjee Garden that we are giving Ruto 30 days. Today is 1st of March, isn't it? On 1st of April, which is called April Fool's Day, if Ruto does not change so that the uchumi can be improved, we are going to withdraw the title of Ruto from His Excellency to His Incompetency, because that's what he is. Very incompetent president in the history of Kenya. We have never seen the worst service in this country. Education services is falling. Capitation school is not there. There are no teachers. They are hitting doctors with tear gas, canisters bleeding, are going to hospital like Dr. Davji. They are doing all evil things in this country. If they do not improve on the things I mentioned, corruption, debt, cost of living, bei ya mafuta, bei ya petroli, alafu bunge pia, we call them honorable members. If they don't pass bills and stop the bad bills Raila said are going to pass to kill devolution, if they pass them, we are going to withdraw their title from call honorable members to unhonorable members. So on 1st of April, which is called April Fool's Day, all of them will be called fools that day.
Mr. Speaker, question for Mheshimiwa.
And all their title will change from His Excellency to His Incompetency, from honorable to unhonorable.
Swali kwa Mheshimiwa. Swali kwa Mheshimiwa kidogo.
I want you to post that in all social media so that the president wake up being called His Incompetency William Samoei Ruto.
Mr. Mheshimiwa, swali tu moja
Thank you.
Mr.
Kuna jamaa kuna
kabla uende.
Kidogo tu.
Swali tu moja kabla
swali kwako.
Ngoja, ngoja kidogo, nataka kurespond dakika moja tu.
uende.
Kwa hii swali yenye huyu mwanamedia ameuliza ati Ruto akisupport Raila kupata hiyo job ya AU, ati sisi Wajaluo tutampigia kura 2027. My friend, hiyo ni vulgar fraction question yenye usiwahi uliza Jaluo hapa, kwa sababu saa hii right now as we talk, Raila tusha register, sisi ni members wa ODM until further notice.
Na kwanza huyo hata na kwanza huyo amehitimu.
Kwa hivyo sisi hakuna siku tutasupport William Samoei Ruto. Tunaombea Raila Amolo Odinga apate hiyo job, apate pesa ya campaign na atoe pay bill zetu, tutakuwa tunamchangia hata kama ni 2 bob per day. 2027 Raila kwa debe. Raila bila kuwa kwa debe, atuweke tu jina ingine hapo ikuwe Odinga. Hakuna, mimi sitapiga kura yangu hadi nikufe niende kwa mchanga kama si Odinga. Mimi nitapiga Odinga Odinga mpaka nikufe. Kwa hivyo hiyo swali yenye umeuliza ya ujinga hiyo swali usiwahi uliza hapa. Bunge la Mwananchi Jacaranda, tutapiga Odinga hadi tukufe. Odinga. Hata Odinga akufe, Winnie Odinga akuje. Hiyo Odinga tu itrend. Tutakuwa tunapiga tu kura. Babu Owino pia tumpee jina, kwa sababu Raila alishatupea watu wangapi? Kama Yesu Kristo ndiye alienda, tunaambiwa alisulubishwa kwa msalaba kwa ajili ya makosa zetu, na tukumuona na macho na tumeamini Yesu atarudi. Raila Amolo Odinga anaenda tu hapa hapa karibu na ametuachia watu wawili, ametuachia Winnie God the Son Winnie Odinga, na ametuachia God the Holy Spirit Babu Owino. Bado mjinga mwingine Sulolana anakuja kuuliza hapa atapigia William Samoei Ruto. Amuoni kama tuko na Odinga mpaka tukufe? Raila akikufa, tukichoka na hiyo Odinga tunaingia kwa Winnie Odinga. Tukichoka Raila Junior Odinga. Tukitoka tunabahatisha nani Babu Owino jina ya Odinga. Tunaendelea Odinga mpaka kifo. Sisi tutapiga kura Odinga hadi mwisho. Hakuna mtu mwingine tutapiga kura. Kwa hivyo ungeuliza hivi, kama Raila akienda hiyo job tutapigia Odinga mwingine, si mtu mwingine Kenya. Ni Odinga hadi tukufe.
Sawa. Sawa, Ken, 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 Ken.
Sasa hiyo ni yake.
Swali yangu kidogo.
Kuna kitu imesemekana hapa bunge la wananchi.